Safe. It is safe.
Nimejua mbona.
It is safe, Macharia.
Ama akona insecurities.
Macharia, it is safe.
Akona insecurities.
Manu wako, it is safe.
She's my friend, tutakuchungia.
Najua akona wasiwasi sana.
Ameniambia anaweza pitia.
It is safe.
Bara every day, we commute every day to and fro. Na Eh?
Si kila mtu. Si kila mtu.
Mi nasema commuting.
Ndio nasema sio kila mtu anatumianga hizi barabara every day.
Strong brother. Strong. Sawa.
Okay, aje,
Si kila strong.
On my side ni once in a while.
Strong brother. Strong.
What do you mean?
Achana, endelea tu Manu, utajam.
Strong brother, strong.
Juu mi nishachoka. Flee.
Flee from.
Literally nakwambia kimbia.
Flee from sin.
Yep.
Yeah. So,
Hiyo ni English.
Yeah, in English. Si Italian.
Na ameisema fluently.
Ama there's another life.
Msee akidedi anafufukanga tena.
Strong, strong brother.
Wow. Wow.
Strong brother.
Strong.
Strong.
Strong. We.
Ladies and gentlemen,
Welcome to the Take On Podcast.
Sisemi
Kama deni yako sikatai na niko Mombasa. Deni yako niko
nataka tu mureflect kwa hiyo, wewe niambie, wewe enda ufikirie kama ingekuwa wewe ungefanya nini?
Mimi ni tasa and sidhani.
Sasa.
Yeah, bedha ito.
Wengine tulisoma shule.
Watu wabaya wanaishingi sana.
Watu juu hata Mungu hawataki wanaenda.
People,
Ay, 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 manze.
imekuwa amazing sana.
Nani tulianza?
So after kumangamanga nikatoka Italy zangu.
Ah, Italy gani? Outer Ring Road.
Shida zenyu, aswa shida zenyu zinakuanga gani?
Si tutakuja umalize, tutakusupport hadi ukuwe mwenda wazimu zaidi.
Ah, sorry for interrupting.
We will support you hadi ukuwe mwenda wazimu zaidi.
Sorry for interrupting you.
Oh my god.
Amwamini naweza enda Italy.
Sorry for interrupting. Naweza maliza tu.
Malizia, malizia.
Malizia ndio sasa tu. Yeah.
Yeah, niko sawa, niko sawa. Niko sawa.
Yeah.
Mkoaje lakini?
Si tuko poa. Mimi nangoja.
Anaitwa David Njue mwenyewe.
Yes, yes.
Ni kijana mtanashati.
Mzee wacha. No, no. Muna no.
It's not normal.
Muna no. Muna no. Not No, no.
There's something wrong.
Muna no.
Nakupea tu flowers zako.
Hapana.
Accept
Muna wewe wacha.
Handsome boy.
Wewe Muna wewe acha bana.
Ukamaliza na Madigaga.
Kai, people still say Digaga. Anyway, I'm so shocked.
Hata we are shocked.
Nika kusema Bikui.
Oh.
By Bikui. Ay, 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 ay.
I think nimezeeka kwa mzee.
You think?
You think umezeeka?
Si ndio? Kwani huwezi think?
You're not sure.
Hiyo si kitu ya kuthink.
But si umezeeka.
Yani
Kuzeeka kuangangi sure.
Unakuwa
Sasa si ndio tunakwambia.
Na mi David huwezi niambia kitu kama hiyo.
Si ndio tunasema, si mimi ndio nakwambia. Si mimi ndio nakushow.
David, mimi sitakudanganya, huwezi niambia kitu kama hiyo. Ati David ananiambia nimezeeka.
Si ndio?
Nadhani hiyo simu utaitoa.
Naweza shika hii?
Haya, mshika usiachwe.
Poa sana.
Ish.
Ni sawa sawa. Ni sawa, ni sawa.
Kiona hadi anajaribu kusoften voice kidogo.
Huyu ni mama yangu, acheni mchezo.
Mama.
Oh, hey, shout out, shout out to
Huyo ni mama, mama, mama yangu.
My mom, my mom, my mom.
mom.
Mama.
Shout out to Mama Muna.
Mama, mama yangu.
We.
Eh? Oh, si mama's mama.
Mama, mama, mama yangu.
Oh, mama.
You'd know.
Unajua huyu ndo wa mama.
You'd know.
Oh, wow.
Let me tell you that. Niki wasema mama unashangilia tu.
I got an idea.
Najua.
Oh.
Unashangilia tu, ukisikia tu mama unashangilia.
Anyway, tulikuwa kwa Devi. Nilikuwa nasikia tu kijana mtanashati.
Introduce Mtanashati.
It's weird coming from a guy.
Mtanashati.
Eh?
Mimi mwenyewe usiniambie hivyo. Acha niambie hivyo na best. Hezi wewe, mimi sitaki kutoka kwa mna.
Utaki story.
Mvulana anakuambia kijana mtanashati.
Deviana cringe.
By the best unakuanga left-handed.
Yeah.
Unajua tu left hand unakuanga sharp.
Thank you.
Very, very sharp, yeah.
By the ushaipatana na mtu left-handed ni mjinga tu.
Mimi naonanga, by the almost wote wanakuanga sharp. Mimi sijaipatana na mtu left handed.
Ama upate, unajua mi sitakudanganya.
I think shule ndo unaweza pata hao,
Shule sana sana shule ningepata msee mwenye anavaa macho nne. Anafaa kuwe.
Direct hit. Huh?
Oh wow.
Macho ine.
Sisemi wewe, sorry.
Si ndio ningeshangaa.
Juu unajua umeanza kuivaa juzi. Nasema wale wa shule. As in, mi nilikuwa nataka nikiona msee mwenye anavaa macho nne, Kuna tu ile,
Unasema mse ni genius.
yeah.
Tunakuanga genius. You know?
Devi nyamaza. Nyamaza, juu hata kwa hiyo hapo kwa jea hufai kusema.
Speaking on behalf of them.
Hey.
You know, tunakuanga genius.
Haya. Eh.
Ni hata uvae next year ama uvae this year.
Bora umevaa.
Bado umevaa.
Lakini unajua
Na watu wako left-handed pia
So that notion is still there.
alafu sijuangi mbona, sijaijua mbona hao ndo walikuwa wanaturingia.
wanafaa kuwe na handwriting fiti.
Mtoto wako na macho yenu, wewe ni mgonjwa, si ati ni ukweli.
Ah, siweke hivyo.
Huoni, you're legally blind.
Oh wow. Oh wow.
Unaturingia na left-handed na maybe
Oh, by the way wanakuwa na shida hapa.
you are short-sighted, eh? Hizo eh.
Hey, hauwezi ona mbali ndio
You need help to see.
Mimi naona mbali, wewe ukitoa hizo
maana unatumia macho ine.
Ah.
nini utaona.
Wewe unaniringia juu uko na macho ine.
Akitoa hizo macho ine,
Oh. Muna, speak to me directly.
akitoa hizo macho ine, anaona blurring,
Akuangalie kwa macho akwambie
Muna speak to me directly.
blurry, kuna blur. Ai.
Una,
Bro,
Mi
speak to me directly.
sana sana wasichana. Wewe ni mgonjwa, si ati nini, wewe ni msick.
eh.
Ama unaandika na left alafu mtihani kitokea tunakuanza kutafutia huku nyuma.
Lakini
Uko na ujinga sasa. Wewe ni mgonjwa.
but left-handed walikuanga sharp.
Si wote. Mimi niko sure Devi angekuwa left-handed.
Of course not all.
Lakini si niko na miwani.
you have one.
At least.
I have one at least.
Umesema at least, but hauzitumii venye inafaa. Tulisema ukiwa na miwani wewe ni mgonjwa. So acha ati oh.
Hapana.
Sa left-handed inamaanisha like unaandika na si ati unaandika na left hand pekee. You can do things with your left hand. So me, I can drive with my left hand.
Sikia sasa ujinga.
So
Ona. Mtoto mkubwa. Unajua kuna mwalimu anajivunia.
So you're left-handed ni venye ni limited.
I'm also left-handed.
Unajua kuna venye mwalimu, kuna mwalimu tu wako anajivunia, alafu asikie ukisema vitu kama hizi.
I can type with my left hand. Can type with my, yeah, I'm left-handed, man. Yeah, so maybe to specify.
Sasa basi kila mtu ni left-handed. Devi ataanza kuambia I can hit with my left-handed.
Si I can. Kwani ni si I can?
Oh,
Si I can.
Si ni ukweli?
Si ni ukweli.
actually you can hit.
Eh.
Which type of hit?
Yeah.
Si hit, wewe umesikia hit, nasema eat.
Oh. Watu wako aware. Wako very aware.
Yeah, hebu jiintroduce ni tukiendelea. Sema jeni mnaniangalia.
Oh, kijana mtanashati alimalizanga.
Mtanashati hataki kujiintroduce, anajitanga King D.
Oh.
Baidha, mzazi wako anajuanga unaitwanga King D?
Hataki kuwa mtanashati.
Eh?
Mzazi wako anajuanga unaitwanga King D?
Ai, David, focus.
Ah.
Focus.
Tunasema
Focus.
Ame lose focus, eh?
aje?
Ame lose focus vibaya sana. Naoni.
Eh, no.
Yaani mgundo tu, umeona tu mguu uko tu hivi.
Atu
Anaona
Naoni kidogo anguke na kiti yake.
Uone, amejaribu kutafuta uso.
oh my goodness.
Oh wow. Atu ulikuwa unauliza aje?
I Davy focus.
Jiintroduce ni, wacheni ujinga.
Oh wow. Eh?
Jiintroduce.
Mtanashati.
I go by the name King D ama Devi.
Nimeuliza mzazi wako anajua unaitwa King D.
Yeah, si anajua.
Yeah, sawa.
Ni family name.
Hapana, si funny, sio family name. Ni industry name.
Eh, industry ni oh.
Mm. Hey, si ni, by the way, muna si nikwambia nataka kuwa msanii.
Industry gani? Unajua kuna industry hizi za, kuna industry za chuma, industry
Baidha kuna industry mingi.
Oh.
za
As the entertainment industry.
True.
Ukisema chuma unamaanisha mkono yake ni kaa chuma.
Okay. Production industry to be specific.
Production.
Mm.
Oh, kuna industry za chuma,
Sasa kunitafuta kwa OnlyFans.
industry hizi za nakwanga Devki Industries.
Yeah.
Amali uko na industry
Production.
And then kuna art.
yako.
Kuna art.
Ni production industry.
Yeah.
Msiende kunitafuta viewer nini?
So production name, like stage name yako.
OnlyFans.
Yeah.
Yeah.
King D.
Hii ni fiti.
Wajina poa.
Bana, niambie.
Muna chill.
Mwanaume.
Muna hapana.
Chill, please.
Muna no, muna no.
Wa Tabu breathe.
Si nimemsifu si tunapea watu flowers zao.
Muna no. Ah, muna no.
This is Africa.
Hey, muna no.
You know, wacha nikwambie.
Should I call you mister?
Let me tell you something.
Julian Pepe Onziema.
Let me tell you something.
Where are you going?
Eh? You see, hadi US, okay, maybe hamjafika huko, but wacha niwa educate kiasi.
Hey. Eh.
Sa
Hey.
unachiki US.
Eh.
Ushaipeana advice hadi unaona wewe unahitaji hiyo advice.
Take it for yourself.
Unapeana mako una pause, wait a minute. Hata mimi nahitaji.
Niko like, wait a minute.
Unachiki US, place ka US, eh? Unaweza ita msee, unaweza ambia msee I love you. Nacheki boy anaweza ambia boy mwingine I love you.
Oh.
Huko ni US.
Now, as in I love you like a friend.
Huko ni US.
Unaona?
Ina depend vile unaambiwa.
Hebu niangalie hapa kuna place kunafanana na US.
Yeah,
Nimesema kuna kitu hamjaelewa, nimesema
Pale Arboretum alipatana na wazungu.
that's why wazungu walileta, tunaweza walikuja na impact, like kuna positive and negative. Now hii western, unaona sasa kenye Muna anasema ni hiyo westernization. Ni kama tuna trek kwa kama wawile, unaambia kijana mwingine "I love you." Ati and then the reason is, si wazungu wanaambia nanga, unaona, sio ni westernization. Like the western culture ina try kutuingia pia. So but hey, sisi mi kuna vitu kama hiyo ati unaambia mwanaume mwingine ati "I love you", hata wewe huwezi kubali kuambiwa "I love you".
si mbaya. Mi nakubali sai.
Oh, unaweza ambiwa good night.
Wewe kubali tu.
You know, let me tell you something.
Unaambiwa good night. Eh?
Unajicontradict vibaya sana.
Tangu
Tukirudi kwa zile podcast za kitambo,
unaona hizo
Labda
tutakupata.
podcast sikuwa
Ama umegrow.
alibadilika.
Oh,
nimetravel.
Alibadilika.
you have changed, eh?
Unaona, tangu ni travel nirudi nilichange.
He has changed.
Travel hadi wapi?
Unajua sitaki
Italy.
Italy?
viewers wajue ati oh, unajua mtaanza kusema oh mara najichocha, oh nini.
Si kujichocha.
Unaona?
Na tuliongelelea hiyo story by the way. Kuna show off. You can show off. But you can show off and be humble.
Sitaki kushow off mseme oh kijana anatupe pressure, unaona, ni kijana mdogo.
Like, ai, ni shauri yake. Ni shauri yake.
Oh. So time nilikuwa US.
Okay. Time ulikuwa US,
Tutamsupport hadi akuwe mwenda wazimu zaidi.
United States of
Huyu tutamsupport mpaka akuwe wazimu zaidi.
United States of Imara Daima, United States of Ukambani.
Wewe anamsupporting.
Tumsupport mpaka akuwe mwenda wazimu zaidi. Okay.
Bedhe ukisikia msee anasema nilikuwa UK, pia alikuwa Ukambani. Ukisikia msee anasema alikuwa US, maybe United States of Imara Daima, United States of ama Siaya, Bondo.
Ama uko Siaya.
But nilikuwa place inaitwa Seattle.
United Sea.
Siaro.
Seattle.
Ile
Shiato.
Seattle.
Ni
ya Ng'ang'a.
Wakenya mnaitanga Seattle but huko tunaita
Shiato.
Kuna wengine wanasema Ngasito.
Seattle.
Oh.
Sito.
Wanaisoma venye iko.
Venye tu imeandikwa Sito.
Ile ya Ng'ang'a.
So
Sasa naenda
Seattle.
unacheki, so kuna vitu mob nilijifunza, kuna vitu
majuu.
By the way, Seattle inakuanga wapi in US?
mob. Eh?
Iko US, bora iko.
Wacha ajibu.
Iko America.
Hata jibu.
Si iko tu US.
Seattle
Iko America.
Amerika ni kubwa.
Eh?
Amerika iko na states mob.
Unajua sikutembea sana hiyo.
Seattle ni niulize juu umekuwa US. Seattle ni state ama ni city ama ni mi unajua sijui ni state.
Ni state. Ni state.
Oh.
Cha viewers wetu watatu.
Unajua unaona ni kazi jui. Wewe wa mama ah. Hebu Google Seattle, si Seattle, Seattle.
We Seattle. Nipewe kitu nijidunge nikufe.
Mwambie tutamsupport mpaka wewe mwenda wazimu.
Wa
Tutamsupport tu.
Uliza Rodney. Rodney anaweza kuambia. Rodney.
Tutamsupport. Rodney saa yako hii football hawezi kunini.
Ni Seattle ama Seattle?
Rodney hataki kukusupport ukiwa mwenda wazimu. You see he cares.
But
Anajifanya itangi Dubois Dubois.
Ati Dubois, Dubois.
Dubois.
Eh?
so let me tell you something.
Hey, okay.
You see, sometimes
Chinko Sibant. Be careful.
Be careful. Cause tunangoja tu.
Tuko ready.
We are very very ready.
you see, sometimes
Eh.
Vice President wa US ni nani?
Ai, hadi hata kama ulikuwa US
Ngoja, ngoja.
Ako overwhelmed.
oh, wacha.
Ngoja, Vice President wa US ni nani?
hata
Wacha. Kwani nilikuwa nimeenda kuangalia vice president?
Uko overwhelmed. We understand. Take your time.
Oh well.
Nilikuwa nimeenda kufanya tu vitu za maana,
Oh well, oh well.
Hata kama ulienda US
biashara za maana.
Oh well.
Uliza Macharia.
haufai kuload hivyo kwa English basi.
Oh well.
Huh?
Ulikuwa US, ulikuwa Seattle bala.
Oh well.
Si Seattle, Seattle.
Okay, sawa sawa, endelea basi.
Nilikupeleka uko Forex.
Eh? Hey, Forex tena.
Forex.
See, I want to compliment.
Oni amekuja kuni
Hey.
That's why nakwambia
We are curious. You know we care about you.
ati wasee US, ati wasee US wanaambia na "I
Wacha nisonge hapa.
Ataanza kukwambia you are a good guy, Devi.
love you." Hey.
Wacha nisonge mimi mambo yako.
Physical contact itaanza kuingia tu any minute now.
Hey.
Wewe ngoja uone.
Be careful. Aya, muno unatuambiaje ati when you are in Seattle?
So unacheki hiyo base. Mi kuna vitu mob nilijifunza by the si uongo. Na narudi bado.
When?
So mkidaisha tunaweza rudi pamoja.
Si tutakusupport.
Mimi situweke.
Acha kuangalia Devi, utamfanya hepe.
Situweke kwa hiyo nini yako.
Yeah, niona na blush, but ni sawa.
Ai we.
This is traumatizing, I understand.
Ai we.
Don't worry.
Devi ataweza kuniambia tu switch.
Ako traumatized.
Ai.
Ushaona Devi ako speechless.
Hey.
Devi hata
Uongo.
Hey.
So unacheki, so kuna vitu mingi, as in, kuna vitu mingi tunafai to learn.
Haiko hivyo.
Unaona?
Okay.
Wanaume sana sana, si wanaume. Unaona? Kuambia mwanaume good night is not a big deal.
Okay.
No, it's just good.
The same guy. Okay.
Si ndo
Oh
You are
nakwambia
God.
changed, eh?
hiyo time, unaona?
Umechange.
Ndo nakwambia hiyo time sikuwa nimelearn.
Uko umelana.
Huku umepata
Akuwa na experience.
Utakuwa umepata.
But sasa nimelearn vitu mob. No. Devi, niko serious. Mbona unacheka?
Nimeacha. Nimeacha.
Ni amepata new experience.
So, guys, you see,
Si mimi nimesema.
hawa ni majoka. Kwa hii podcast.
Tuko concerned by the way.
Unajua mnasema melan.
You've learned from experience.
You learn from experience.
Ako na walimu. Uliwaacha huko ama uko nao bado huko?
We.
Unajua we have to be careful tujue.
Hata hatujamaliza kujiintroduce.
Aki wewe ilifika hapa kwa Devi ikarudi.
Imefikaje hapa? Una tuambia sijui ati ali learn from Siaro.
Macharia anajihurumia.
Kesho ni ile siku.
Wewe kuna shot. Utapata
Amini kesho ni ile siku.
shot ya nani kweli?
Hebu mulika Macharia.
Hebu mulika Macharia kama unaweza.
Nilimwambia kesho ni ile
Uone venye
Unajua siko ba.
siku.
unajua nafikiria mimi kesho kama anafikiria kama kesho ni za make.
Oh. Anapiga hesabu Manu ako hapo, nani mwingine ako?
Nitapanda mat gani ya
Haja, haja, haja.
insecurities, no? Insecurities are very
Unajua mnaweza ona mwanaume amekaa tu hivi ametulia, si hajatulia, anajihurumia, anajiuliza maswali.
mambo mo.
Nitakuwa hapo Masha. I'll be there.
Macharia, everything is in control.
I'll take care of everything.
Everything is in control.
Ogopa mtu mwenye anakwambia everything is in control.
Yendo nini everything.
Unajua jua mtu mwenye anakunyang'anya mtu anakwanga, yeye ndo anakuanga rafiki. Juu anataka muachane.
There is a close friend. Kumbe anaku
Mzee uko na experience mingi, hebu tuambie hiyo pia.
wacha tujiintroduce kwanza before to escalate mambo.
Mtajiintroduce podcast ikiisha wala.
Hata nikaishafika nusu sahi.
Ati useme jina yako hapo mnaambiwa time, time, time.
Time tumalize.
Sawa, tuendelee, jiintroduce.
Mimi naitwa Emmanuel Ndeti. Nangoja tu lift ya nani?
Yeah.
Lift ya King D. Alisema.
Tangu ninunue gari siku hizi mnanisumbuanga.
Mimi nataka tu lift. Nangoja ile siku atapost ati anaenda road trip mahali.
We mtangoja.
Nimwambie tu count me in. Count me in yani.
By the way, nimeona umeanza YouTube channel.
Mazee nimeanza YouTube channel.
Ambia wase wa subscribe.
Ai, wait, let me clap for that.
Subscribe hapo to my YouTube channel. Hey, yeah.
By the eh?
Muna, hebu rudia hiyo jina tena.
Sina kwambia
Kwani mbona umesema?
YouTube channel.
So for the first time amesema subscribe in perfectly.
Okay.
Subscribe.
Kwani mbona anasemaga ati subscribe?
We. We.
Come to Zedi.
But let me tell you
Subscribe.
Subscribe.
something. Tangu nitoke majuu. Sawa.
Utatuambia mpaka lini? Hiyo let me tell you something utatuambia.
Unajua ilikuwa kidogo tu nianze kupiga na mapua. Eh?
Anyway, guys, subscribe to my YouTube channel.
Mngeshi inajitaje? Si subscribe tu.
Naitwa POV Drives
Wewe ugopangi unaweza pata ajali.
with mi siogopi. I trust.
Umeshikilia simu unaendesha gari.
Sahii unajua ka unaweza multitask.
Eh.
I'm good at multitasking in life.
Ongelesha Devi.
Davy is
Haezi.
Oh.
multitask.
Wapi?
Uko sure?
Kwani nimekujua jana?
Like kushikilia simu na umeshikilia steering.
Wewe ni jui. Wewe muna wewe wacha eh.
But mi naonanga hiyo, mi naonanga hiyo
You know, I'm worried.
Wewe muna wewe wacha.
ni kama gift. Juu watu wengi wakifanya hivyo
Sema akina Devi wanashindwa.
ama unaona wana shake, steering ina shake, ama kidogo kidogo tutasikia accident, unaona.
Eh.
Sasa mimi nikifanya vitu kama hizo na siingii kwa ajali, ni God manze.
Ni God.
Amenipiga, sijui kama ni gift, hii multitasking ni gift ama so juu watu wengi hawana multitasking.
Ni gift, ni gift. Yeah. Beste.
Huwezi fanya 1 2. So subscribe to my YouTube channel, nitakuwa nawaambia more tukimalizia podcast.
Beste. Ambia wasee wa kufollow YouTube channel yako.
Podcast hapo.
Mnifollow.
Sasa beste, waambie mahali wanaweza kupata.
Short.
Naitwa Masi, but kawaida napenda kuitwa Beshte.
Beshte hawa, Wendawazimu, beshte yako.
Hakuna mmoja tu, si wengine tuko normal.
Moja.
Unajua association. Unasikia guilty by association. Kwa
Umekuwa associated.
Wanasema samaki moja
sababu mko
So ukikuwa associated na mwendo wazimu pia unakuwa
ikiharibika zote zimeharibika.
pia unakuwa mwendawazimu. Anyway,
Anyway, tuko
tuko wote.
wote.
naitwa Beshte on all platforms, TikTok, Instagram, pia Facebook ukiandika utaona Beshte, but Facebook better uandike tu Mercy Mumbua utanipata. Into brackets, unajua siku hizi Facebook wako na nickname. So hapo into brackets ndo kuna Beshte. So hapo ndo utanipata.
Yeah.
Yeah.
Nice.
Yeah. Oh.
King D, by the way, utakupata wapi?
Sikwao.
Kwa nyumba.
Oh, sikujua pia wewe anaitwa hivyo.
Like uko na YouTube channel, TikTok.
Sina YouTube channel, TikTok King D, ya TikTok na Instagram.
Sawa.
YouTube channel labda nianze Couple Goals.
Instagram.
Ha?
Muna Instagram?
Uanze?
Bedha muna Instagram na
Na nani?
Ni kitambo.
Na nani? Wale sisemi wote.
YouTube naanza Couple Goals juzi, naanza Couple Goals kutoka next week.
unajua
Na nani?
hatunaanza?
Couple Goals.
Couple goals.
Sisa.
Couple goals.
Okay.
Anataka kwanza ile show ya makapo. Yeye na mtu wake.
Na kwani ulitoanga inspiration wapi?
So shida ni mgani?
Ulitoa inspiration from nani? Kwani ni couples gani walikuinspire?
Oh.
Hakuna
Like hizo goals. No. Unajua goals, eh?
Unaji-inspire.
Couple goals. So kuna goals fulani unataka kuachieve. So kuna couples maybe wamekuinspire.
Couples gani?
Kuna wengi maybe wapenda muziki, kina nani wa Jesus.
Huyu.
Unaona?
Huyu couples gani?
Kwani tunaanza na wewe?
Ama wenye tunaonanga hapa pia. Ama Macharia.
Itaanza tu soon. Bado.
By the Macharia anaweza kupa inspiration.
Ne.
Macharia kutambua. Wacha nionge tu nitoke.
Masha anatamani angebaki tu juu.
Mi on Wednesday, on Saturday. Mi nimetulia. Na scroll simu yangu. Hey, kidogo siamini macho yangu.
Unaamini nini?
Hey, si ndugu yangu huko Macharia.
He made some tall friends.
Sherehe amefanya nini?
Sijui kama Best uliona.
Oh.
I didn't see, but I was told.
Au kuona na perspective ya nani?
Oh, uliona kwa simu? Mimi nilipatana na yeye kwa barabara.
Siko online hiyo time.
Uliona live.
Nilipatana na yeye kwa barabara.
Jeki si tunajitoja tuliona kwa simu, huyo alikuwa live.
Huyo ako na live experience maybe anaweza.
Nashangaa.
Lakini pia yeye kuna mwingine alikuwa live, sisemi.
Oh, so
Sasa nimekaa town, huna mtu anapita. Sinajua huyu. Huyu ni nani? Kuangalia aya ako na.
Walikuwa wanatembea.
yeah.
Hey!
Macharia unatembeza.
Alikuwa anatembea kwa Uber. Alikuwa anaenda kwa Uber.
Oh, wanatembea kwa Uber, unasema nini wewe?
Wanaenda kwa Uber.
Towards the Uber.
Unatembea kwa Uber.
Wow. Wow, Macharia, wow.
That's new. That's new. Kutembea kwa Uber.
Mshaanza kwa Rodney.
What do you mean by that?
Msianze na Rodney.
Oh, Rodney alikuwa anakupeleka.
Rodney. Anyway,
Mko fiti lakini.
Hata mimi nitageuka.
Muna siwaambie wase Instagram.
Chana mimi.
By niko ya IG.
Unajua Muna unajuaga tu TikTok lakini Instagram.
Oh, muna uko social media? Oh, muna anakuanga social media?
Si social media, ni social media, social media.
Sin social media. Muna wewe ushai order kitu online?
Devi.
Oh.
Muna pia unafaa
Mimi nishaioda oda mara kadhaa.
Ataanza kukushikashika, relax.
Oh.
Naodanga zinakaa.
Hey. Uko Bolt?
Eh?
Uko Bolt?
Unajua kuna sura
Ako Glovo.
Uko Glovo.
zingine unaonanga, unaona hii je kula pizza, hii je order kitu online.
Unajua unaweza kuwa Bolt, maybe tunaweza kutafuta kwa Bolt
Ako Glovo.
Huyu hata hajui Glovo ni.
tukitaka rides. Glovo. Ama Glovo rides free. Tukitaka delivery.
Anajua ile building imepaintiwa Glovo, babe. Unajua Glovo?
Sasa mna ushatumia Glovo?
Unajua sibishana nyinyi. Mimi hata place nimetoka niliambiwa nisibishana nyinyi.
Lakini sidhani kwa ushatumia Glovo juu ulikuwa unasema hujai kula chipo na wewe zinakuanga tu ugali tunapika.
Sasa kwani ugali siwezi order Glovo na ugali?
Unataka kushtua customer service?
Ma.
Si traumatize watu tafadhali.
Unajua order ugali
Mi nilioda nini?
nini?
Nilioda I think dish kwa mchele na
Sasa unaona vitu mnaoda, vitu za ufala. Sasa mchele,
zofa.
So you'd rather order ugali?
Ulioda ugali tupu.
ugali.
Tupu.
Unajua ugali unaweza order mbili, ugali moja na ugali kubwa na ndogo. So unakula zote mbili.
What's the difference?
Hiyo ugali ndogo inakaa kama mboga, alafu hii kubwa ndio ugali.
Oh, so supu iko wapi?
Achana supu.
Oh, ulioda ugali pekee.
Si supu unaweza pika uji.
Hii nimesema tutamsupport hadi.
Tutamsupport mpaka.
No, it is not
Ai,
Huyu
working.
support, ai kusupport nayo.
tutamsupport. Tutamsupport hadi akome.
It is not working.
Tutasupport mpaka tuishiwe na nguvu bana.
Msupport mpaka akome mwenda wazimu kabisa.
Tunasema tu we have faith that Muna will.
But wacha nikwambie, unachiki kwa hii life kuna vitu zenye lazima upitie ndio experience.
Ne, hiyo ni ukweli na.
Unaona?
Hiyo ni ukweli.
Angalia msee kama Macharia.
Aki Macharia aliwafanyia nini?
For today wacha tumuongelelee tu, last time alinitusi.
So leo topic ni Macharia by the way.
Angalia msee kama Macharia, before ende home lazima ende mahali alafu arudi ndio ende home.
Leo topic ni Macharia guys, so we want to know who is Macharia?
Macharia ashaonekana.
Is he single?
Ah.
Single.
No, it's not.
Unauliza kama ako na shingo ama ni ako
It's not.
Ai, mi niliona tu he made tall friends, so who are these tall friends?
single.
Ipo siku.
Lakini Devi naye wachana na Devi. Devi ule demo aliendanga.
Devi anafaa kuwe episode ingine.
Devi ule demo aliendanga. Devi ashetuletea dem fulani kwa podcast.
Bedha Devi jo, mlete tena.
Ubwana anakuwa amechizi akisikia huyo dem.
Mlete tu, mimi nataka kuje. Nataka kuje, ha?
Manu, breathe. Breathe. Pumua kwanza.
Unasikia? Umeona hadi venye, umeona hadi reaction yake? Mlete tu.
Jo mimi namjua like okay, najua she's a
She's a what?
vixen. Si ndio?
Yeah.
So akikuja hivi
I hope hii podcast kuna mtu ataona.
atakuja na mastori.
Nimetamani sana aone.
Mimi nataka akuje.
Unasikia?
Akam. Alikujanga ile episode ya ilikuwa friendship.
Ilikuwa friendship ama ilikuwa nini?
Episode 20 something huko la. Mimi nataka kuja tena.
Una insist.
So kama una watch manze, call, sijui
Atakuja, nitamwambia akuje tena.
Mtumie hii link.
niweke namba yangu ama unitafute kwa hizo social platforms
Manu.
Manu unaharibu bana.
Manu. Yay.
nitafute tu ndio kuje podcast.
Wewe my director, timu yake haijaisha. Huyu ameanza kuchoma.
Sasa
Manu ameanza kunitia wasiwasi.
huyu hajai niambia ni muinvite tena. Sasa siwezi peana personal invite kazi jambo ni invite yani.
Oh my God.
Manu.
Manu amesema sasa.
Na mimi nikimuinvite anaweza,
Unajua bwana nikipata lady wana kwa hivi.
na mimi nikimuinvite atakuja, si ndio?
Acha tu mimi ni muinvite.
Mwambie watch hii link. Mtumie hii link a watch bana.
Hapo ndo mali Manu ataamua kuweka namba yake hapo chini kwa description.
Azisese, oh, by the description ya YouTube hapo down. Kuna na social media platforms zangu, YouTube channel yangu pia, kila kitu, yeah.
Na all social media platform.
So hopefully in some episodes anaweza kubali wito wetu.
Manu unajua Reva ataona kitu.
Acha aone tu. We are inviting, tunatuma, si pia anaweza kuwa guest.
Hata yeye anaweza kuwa guest.
Mi hakuna kitu mbaya nafanya. Mi natuma tu invite. And not only her, pia mse mwingine mwenye anataka kukuwa guest kwa hii podcast.
Unajua?
Na speak tu on behalf of everyone mwenye anataka kukuja kukuwa guest. You see, juu sasa tuko episode 2, tumesema tunataka kuchange vitu, tulete ma influencers, no. Na yeye ni vixen, unaona? Anaweza akona some stories maybe, anaweza tuambia some topics. So unaichukulia na perspective ingine.
Anaichukulia na perspective yake.
Alikuja huyo alichanganyikiwa. Wewe asifanya fanya hapo.
Sikia, nilichanganyikiwa nini?
Anachukua na
That's why una react hivi.
Hiyo time huyo dem akikam nilikuwa msick by the hiyo day.
Yeye alichanganyikiwa. Ulipona hiyo siku.
Si ndio? That's why unaniambia, kwani unamuogopa Muna?
Mimi simuogopi.
Na mbona unaogopa mimi natuma invite. Na mi
Unanibamba venye hiyo invite yako venye unatuma ndo ni funny.
like
Hadi nakuuliza Reva, unajua unaniambia si ndio?
Au.
hata Rev anaweza kuja kuwe guest. Unaona? Ni ule guest.
Akikuja utakaa hapa.
Sasa hapo tutajua sasa.
Ikifika hiyo wakati
Ikifika hiyo wakati, Unaona? So anyway, so tulikuwa wapi? Tulikuwa tunaongelea mambo ya kiburi. Ulikuwa unatuambia sijui umeenda Seattle. Sasa unaona hadi accent ina change. Kiburi tu kidogo.
Bedha alisha kuishia Italy sasa.
si ulishaenda?
Unaona?
Mbona unajicontradict?
Tunataka
Nilikuwa US.
Si alikuwa amesema ile time tukianza ati ametoka Italy.
Mnataka kuargue na huyu? Tulia, nimekwambia tutamsupport. Hadi tutamsupport.
Aruke akili proper.
whatever the case,
Huyu tutasupport kabisa.
You are with him strong.
we are with him, we are supporting him.
You are our brother.
We are our brother, eh?
You do not care.
Strong together.
Yes.
Mpaka ukuwe mwenda wazimu kabisa.
We are being our brother's keeper.
Devi, nikuulize swali.
Uliza.
Ogopa. Ogopa.
Sasa nyamaza.
Ah, uliza, uliza.
Nauliza ni choma. Ni sawa.
Uliza.
Hawezi choma. Na kama ulikuwa uchome choma tu.
Kwa hii life. Kwa hii life tu, hii life.
Ama there's another life.
Msee akidedi anafufukanga tena.
Strong, strong brother.
Wow. Wow.
Strong brother.
Strong.
Strong.
Strong. We.
Strong.
Acha tu tuende, acha tu
Ishaenda.
tutumie tu example. So umeona msee akikufa.
Ah, oh, unajibu hiyo swali? Oh, okay.
Nataka tu nimpe perspective tu. Mtu akikufa, wewe umeona amerudi tena like
Oh, strong.
Eh?
acha tu tutumie tu example ya us wamepass tu recently. Let's say Macharia hajakufa.
Tumia example ya Macharia.
Strong.
Oh.
Okay, naogopa kutumia example.
Yeah. Tumia tu, tumia.
But umeona tu msee akikufa unaona si umeattend mazishi, si ndio?
Bado, bado.
Uko sure?
Bado.
Hey. Okay. Hujakuwa na any close person ama like uko affected?
Nimekuwa.
Na ukaattend mazishi, let's say,
Ndio sikuenda.
mbona?
Si hivyo tu. Mimi nikaa Sami.
Na matanga. Anyway, aside from that, umeona mtu amekufa anafufuka tena in this same life, not another life, hii life yenye tunaishi tu sahii.
Kwa movie naonanga.
Mtu kwa?
Movie.
Strong, strong, strong brother.
Okay. End of topic, yeah.
Devi.
We are with you, bro.
We're with you, my brother. Eh?
We are with you.
Yeah.
Strong, strong.
Right. Hadi naishiwa na nguvu.
Utra support kabisa.
Ai, mi naweza support Muna hadi niishiwe na nguvu.
So you've noticed.
No.
Naruka akili.
Unasikia nika kuna energy imetoka. Like,
Anakudrain na wewe unafikiri.
we drain hiyo, eh. Na yeye change.
It's not good.
But we don't have to be negative. Kutu, Muna usijali.
Strong. Una don't worry.
The progress is good.
Lazima ukuwe mwenda wazimu. Lazima.
By force. Hiyo ndo agenda.
Endelea tu. Endelea tu.
Uzuri usha make it clear.
Lazima.
But wacha niwaambie kitu moja yenye hamjaijua.
Tuambie. Ehe.
Nakwanga mwise.
Strong. Strong.
Yeah.
Wewe tutakushika mkono kabisa.
Ebu justify your point.
Eh?
Justify your point.
Unajua tangu tuanze mimi ndo nimekuwa nikiongea.
Of course, of course.
Yeah, wise.
Strong.
Very wise.
Manu, strong.
A wise man.
Okay, acha nisiseme.
Na naongea point, si kuongea tu, kuongea points.
Manu strong. Manu strong.
Okay.
Wise man.
Mungu nikifika hapa nichukue.
By the, hii ni swali.
Ukikanyaga tu hivi.
Do you believe that Jesus atarudi kuchukua wase wake?
Strong.
Anyway, sawa.
Uko serious?
Strong.
Uko serious lakini acha okay, uko serious acha tujibu.
Niko serious by that.
Strong.
As in short nauliza.
Ni hard.
No, ni ngumu jo.
In short nauliza. Yeah?
Strong.
Devi nyamaza. In short kitu nauliza ni
I got you. I got you.
We, hadi Muna anasema in short.
kitu nataka Devi
Ana summarize.
Ana shorten swali bana, ana summarize.
Yeah, I got you. I got you.
Acha summarize.
ni serious. Kitu nataka kuuliza, kitu yenye natry kuuliza ni amkuelewa.
In short. Okay. Ebu in short sasa.
Is there life after death?
Ukuuliza hivyo.
Haujauliza, uuliza kama Yesu anarudi.
Ukuuliza hivyo.
Okay.
Sasa ndo kenye nauliza. Do you believe
Is there life after death? Now, hey.
Bible states that there is an eternal life. Ukipeana your life to Christ, you will have another life after death.
umepeana your life to Christ?
Ah, kitambo. Oh.
Shwari.
Hakimu. Muna bora Muna kwangu.
Oh, Muna, you don't trust me. Mi niliokoka 2018.
Ai.
Wow.
Wow, that's nice.
Eh.
Unajua, maana akiniambia ameokoka, mi nda agree. Best niambia ameokoka, nda agree. Devi.
Niliokoka 2018.
Kwani unajua wiz za Devi hadi zile za siri?
Devi.
Kwani mmejua Devi jana?
Ah ah.
Ni swali tu, usisemi kwa ubaya.
Alan, no.
Oye, tusikuwe personal. Oye, nataka Devi asirudi.
Lakini Devi ni sawa.
So yes, there is a life after death.
There's life after death and Jesus will come.
For if you've given your life to Christ, as I did, and you should.
Okay. Okay.
But there you should.
Mimi niliokoka by the.
Strong, brother, strong.
By the for real.
You're strong in salvation, huh?
Niliokoka 2020.
Strong, strong brother.
By the hii ni fact, ni ukweli. Mbona mniamini?
Na tutakuamini.
It's very hard though.
Mi nakusupport.
I gave my life to Christ 2020 in a mission.
Mm-hmm. Good.
Wow.
Good for you.
Strong.
Wow.
Sasa tumalize podcast.
Anyway.
Hawa watu hata niamini nikisema kitu.
Si tumesema, si mimi na Manu tumesema wow na good for you.
Tumesema wow, like ni David tu ndo anai
Mi namsupport.
Na David anakusupport.
Mi
na David anakusupport. Sasa
Devi anataka ni chizi.
namsupport. Mi namsupport.
Sasa nikwambie siwezi.
acha nikwambie hii mambo ya like end times and Jesus coming back.
Mi namsupport.
Yeah, he's coming back and it's very very soon.
Yeah.
Say the signs, ukisoma Biblia vizuri, you'll know. You'll know, sana sana ukisoma there's the book of Revelation yenye inaonyesha hiyo picha kenye John alikuwa anaonyeshwa, and then also now kuna hizi signs zenye Jesus alikuwa anaambia watu, like in the book of Matthew venye no one knows the day nor the hour, ama like the signs will be there, false prophets wataanza kutokea. So I think right now we are really close. And also if you see what is happening in the global world, I think if kama umesoma Biblia na uangalie say the events, utajua like the end is near, like Jesus is really close
Yeah.
Mm-hmm.
with what is going on in Israel, and all that. Yeah. Kileta theologian hapa atakwambia very straight to the point. And I think mlifanya hiyo episode sometime back, yeah.
By that tumefanya episode 2 about the end time.
So kama msee I believe ya kwamba Jesus is coming back, I think anafaa a give his life to Jesus.
So
Kama huja give your life to Jesus, you have to give your life to Jesus ndo ukuwe on the safer side.
Actually, he's really close.
There is eternal life. Na hiyo eternal life kuna heaven na kuna hell, na zote ni eternal.
no hell.
Kama ni hell utakuwa unachomeka eternal forever. Kama ni heaven mtakuwa mnasifu, mna praises forever. It's eternal. So
It's a serious matter.
there's time for everything, I think. So kuna hiyo time ya kujoke but time kama time ni serious and we have to pass some important things to our viewers, there's that time also. And I think our viewers out there wanafaa wajue this information is very important in our Christian life and also salvation.
Yeah.
Hata tukiingia in salvation, giving your life to Jesus haikuangi ati sa ume give your life to Jesus then bam.
Yeah.
Now living in salvation, it's another thing. Kuonyesha ya kwamba you're saved in this. Sahi dunia, let's be real, sahi dunia venye inaelekea sahi, unaona watu wengi hata ukiwa Christian unataka kuko of the world because of the worldliness things zenye zina happen huku nje,
Yeah.
hizo false doctrines. You want to be of the world, unasema umeokoka lakini I can go to a club, nimeokoka lakini I can still repent. Naona vitu kaa hizo. So kuna kibarua pia in salvation, and we have to live for Christ pia in salvation.
Yeah.
Yeah, I think that's all I can say about life after death.
Okay. So what I can say about life after death.
Okay, it's serious. It's serious. It's serious. Nimesahau.
So unaona ubaya yenyu nikitaka kuwa serious mnataka mna joke.
Nilikuwa nimesahau. Unaweza sema your point.
Strong brother, strong.
Let's go.
So what I will say about life after death ni okoka tu sahi.
Very, very important, manza.
Unaona? Kwa sababu ni ngumu.
Acha nikwambie, like unajua tujuangi Kifo, ujuangi kifo inakujanga.
Basi haujuangi itakuwa saa ngapi.
Tunatumianga hizi barabara every day, we commute every day to and fro. Na eh?
Si kila mtu. Si kila mtu.
Mi nasema commuting.
Ndio nasema sio kila mtu anatumianga hizi barabara every day.
Strong brother, strong. Sawa, si kile strong.
Okay, aje,
On my side ni once in a while.
Strong brother, strong.
what do you mean?
Achana, endelea tu Manu, utajam.
Strong brother, strong.
Juu mi nishachoka.
Strong, strong.
Ati si kila mtu commute. Kama unaenda from one place
Mi si commute.
Unafanyanga nini? You fly.
unafanyanga
Eh?
Una flying.
Ah.
Nakalia kifagio.
Strong.
bas, hata kama ucommute mahali huko, anything can happen. Life is so unpredictable right
Yeah.
Yeah.
now.
Sasa sema hivyo.
Nilikuwa natumia tu instance.
Juu mi situmiangi barabara, natumianga hii side ingine.
Unatumianga hiyo so hiyo si barabara pia
Oh, we ni pedestrian. Foot to bishi.
Of which pia hiyo tu si ni God tu anakuprotecting.
bado hiyo God ana nini,
Kuna time magari zinatokanga huko, zinakuja huko
Yeah. Zinaruka hadi kwa pavements.
gari zina lose control, zinaenda kwa pedestrian sidewalk.
huko.
Naona things happen so fast, so
Yeah.
Yeah.
you have to give your life to Jesus.
Yeah.
Very, very key.
For you to be on the safer side.
And then also being on the safer side.
Na by the way, it is important watu wajue it's not enough. Being saved haitakupeleka mbinguni. Living righteously ndio itakupeleka mbinguni.
Now that's the thing.
Wow, awesome.
Now, like now living.
But you first have to be saved and then live righteously.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Very important.
Kulive righteousness ni aje?
Paul alisema the grace of God is sufficient, si ndio?
So
So watu wanapendanga kusema hivyo, kuuliza mtu na unafanya, nasema neema inatosha.
grace is
Neema.
The grace is sufficient.
sufficient.
But Paul alisema we should not take it for granted. Juu it is true that I might sin and then niende niambie Mungu, wa aki, I'm so sorry, I did something wrong, sijui nini, and God will forgive you because honestly atakuforgive, he loves you, and then you can go back to sin.
Yeah.
That is misusing grace. So being righteous means being serious about your faith.
Very.
If you know your temptation, Biblia hata isemangi ati you can fight it, unasemanga flee. Literally inakwambia kimbia.
Flee from.
Flee from sin.
Yep.
Yeah. So
Hiyo ni English.
Yeah, in English. Si Italian.
Na ameisema fluently.
yeah, so kukua righteous inamaanisha tu doing what God wants you to do.
What's right?
Si kusema umeokoka and you're stealing, unaongea vile unataka,
Naenda club. Nasema just this night.
Rudia hapo kwa club. Mtu anaenda nini? Naenda club na unasema umeokoka.
you are lying to yourself, bruh.
You are lying to yourself.
Yeah, true.
By the way, speaking of club,
Unajidanganya.
Unajidanganya.
Si uongo, unajidanganya.
Si ni uongo.
Unaenda club na unasema umeokoka.
speaking of club, hii stuff ya Christian clubbing, by the way,
Si ni
That is lies. Hiyo ni uongo.
Oh.
najua it may happen, but
I mean, it has happened, but I don't support
Why?
Christian clubbing, like
it.
Why will you say
people are,
Na mimi na feel ni
it's lies?
Because kuna difference ya, unaona kama let me use example ya Nathaniel Bassey.
risk design yenyewe.
Unaona Hallelujah Challenge, si ametengeneza a certain place where itakuwa ina take place. Every time we were joining, alikuwa anapenda kusema this is our own club. You know that makes sense why? Because it will never be used for anything else.
Yeah, no, that's
But if Red Room, people are going there and they're doing all sorts of things, hata sitasema, you can go and see.
bad.
And then obviously, kitu tunajuanga as Christians is everything has an altar.
Oh, they held it at Red Room Plaza.
Yeah.
Si ndio huko ndo inaholdiwa.
Oh.
So if there are altars there, watu wanafanya hivi hivi, sijui Saturday, sijui nini, and then wewe unakuja ati tunaweka bash ya Christians.
Actually, it's literally a club.
Yes, it is
Red Room is
Yeah.
yeah, so bado kuna altars huko.
a club.
After mmalize, biashara itarudi kama kawaida. There's nothing you've done. So watu wanatumia example ya kusema ati but Jesus sat with sinners. But the thing is, when Jesus sat with sinners, they didn't remain the same.
But then, like, but how I know of Red Room, it's actually a place you hire for events.
Yeah, but hapo sasa mali wanaekanga is
It's not literally a club.
yeah.
It's a place you hire for events.
Yeah.
Cheki,
So how
But
wanasema unafai uinfluence wale wasi wako huko wakam kwa church. Unaona? Si kuinfluence, si kuenda huko. Wacha wale wenye wako huko watamani lifestyle yenyu. Unaona?
Yep.
Nyi mfanye wale wasi wenye wako kwa world watamani lifestyle yenyu. Si watu wenye wako. Ni kama sasa sisi Christian tumeanza kutamani lifestyle ya,
Watu wa nje.
unacheki? Juu
Yeah.
of the world.
kwenda ati tunaenda kuweka kwa club. Na feel hiyo kwanza ni more risk.
hard life.
Because anything can happen, you never know. Naona?
Yeah.
Yeah.
Yeah, plus churches there for hire.
Do that in the church.
Kuna churches for hire, kuna good, there are better places that you can do hizo stuff.
Yeah. Yeah, you can do that. Don't use a platform for...
So I think tukimalizia malizia, mi ndawaambia tu, think twice before you do something. Story ya club.
Actually hiyo mi naonanga ni kama
Shai advice watu, unaona we hii advice ni yangu.
mi naonanga hata ni kama mtu hata anaweza enda hiyo event yenye imewekwa ya Christian in that club, and then aone now next day ni club, si anaweza ona?
Utakuwa comfortable enough to go.
Yeah,
Yeah.
Si hapa nilienda.
atakuwa anaenda sasa anasema, "Ah, si hata hapa tulifanya Christian event hapa."
Alafu anaenda na mabeste,
Yeah.
So this so atasema hakuna shida.
wanaenda na mabeste ile time yenye mabeste wanakunywa pombe. So yeye anaweka ile
Yeah.
Mabeshte, mabeshte.
hii Alvido, hii soda, ah?
Mamimi.
Iko serious na unacheka.
Soda gani Novida?
Minute Maid. We maliza hii kitu. Huyu jamaa sijui.
So una jam?
Suji advice.
So ulikuwa na advice watu?
Ulikuwa una advice una advice yana ukiji advice.
Be careful what you say.
See you next time.
Simalize kwanza ala.
Ladies and gentlemen,
Welcome to the Take On Podcast.
Sisemi.
Kama deni yako sikatai na niko Mombasa. Deni yako niko.
Nataka tu mureflect kwa hiyo. Wewe niambie, wewe enda ufikirie kama ingekuwa wewe ungefanya nini?
Mimi ni tasa and